Wakahakikisha kwamba mkutano wetu umefanyika na walitupokea kwa kishindo sana. Hakuna kitu ingine nadai watu wetu. Bana befwe, what you have done so far, I have nothing but, I don't know how I can say, gratitude. Eh? Yani kuma what I say, I just say thank you for the overwhelming support that has come just instantaneously, and I personally, I would never have planned something like this. Khulosi siengene nende Kisondo naloma ali bindu bilala bibechanga sa sisa sia Wele. You can't sit and plan what is happening in Western Kenya. I have been overwhelmed. I have been overwhelmed by the outpouring of support and love, and I just want to keep saying asante. And hiyo kitu ndio inanisukuma nasema, I have so many people to disappoint if we fail in this journey. So that is why I'm telling you, Omar, allow us to go everywhere so that when I come home I have a report. Babolele nandi nalundi hata sekenya kana bawulile khwama bali esese samwene tawe. Nenyanga mbe nende etimu imbofu, omundu kame sa Mandera okhali Omuluya ta, kecha ababolele ali Mandera yeyo Baluya bandu befe bosi bafukilile. Nga nemwabone gavana wa Murang'a nekecha engo namubolela ali engaki yeyo yosi khuli sa bulayi nende musoleli wenywe. You know? So allow us, because we have a responsibility and an opportunity yenye haijakuwa rahisi kufikia. Na watu wetu wanafanya hivi kwa sababu wameumia bwana. Wameumia. Unajua, wananchi wamekuwa na hopes kwa viongozi wengi sana. Alafu kitu inafanyikanga tu hapa katikati tu, unakuta mtu amepotea njia. Kuna jamaa nilikuwa namsikia hapa akisema yeye ndiye alikuwa first vice president. Kwanza ajui anatukumbusha ile uchungu yenye alituangusha. In 2000, ati unadanganywa na vice president ya miezi 3, na ilhali alikuwa na nafasi nzuri sana. By now huyo jamaa angekuwa ameshakuwa rais wa Kenya. By now angekuwa rais wa Kenya.
Alisema yeye ndiye alikuwa wa kwanza vice president, yeye ndiye akakuwa wa kwanza rais.
Ndio nakwambia, anatukumbusha makosa yake. Yeye anafikiria ati ni kitu mzuri. Yeye anafikiria ni kitu mzuri. Mimi nilikuwa pale 2002, ilikuwa mara yangu ya kwanza kupiga kura. Sisi tunakutegemea, alafu ati unadanganywa, imebaki miezi 3 ya uchaguzi. Miezi 3, ndugu zangu. Na tulikuwa tunaangalia kitu kubwa mbele. Jameni. Hiyo ndio unasimama unasema wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Hiyo barabara kama ni ndio wanasema barabara, hiyo hatuendi sisi. Hiyo wanasema hatuna pesa. Eh? Watu wa Ol Kalou wamewaonyesha hiyo pesa yenu haitawasaidia. Pesa is not the answer. Sisi tutatembea tu vile tunatembeanga, Omar. Mimi saa hizi niko tayari kuingia Trans Nzoia. Nahitaji nini kwenda Trans Nzoia? Bora mafuta ya gari ikuweko, napiga barabara naingia Kitale. Wananchi watatupokea pale. Tumepata support bwana. Tuko na paybill number hapo kwa website yetu. Watu wanaekanga hapo pesa, tunalipa nayo DJ Spider na tunalipa tent ile stage. Ni nini ingine unahitaji? Unahitaji hiyo stage na kipaza sauti. Na watu waondokee, wasikuje kuvuruga mikutano yetu, kwa sababu sisi hatuvurugi mikutano yao. Wacha tupige sherehe yetu vile tulipiga sherehe yetu pale Voi. Tunatoka tunaenda, tunakuumiza nini? Hakuna. So wale ambao wanasema mambo ya pesa, unajua kama Mzee Atwoli. Mzee Atwoli alianza na kitu alikuwa anaita password. Alisema yeye ati ndio ako na password ya uongozi ya Western. Niliuliza swali siku ingine, so unataka kuniambia Atwoli amekuanga tu na hii password ametulia nayo, mbona asipewe Weta? Mbona hakupea Weta hiyo password? Tungekuwa tushaingia kwa Ikulu kitambo. Huyu Mudavadi si angepewa hiyo password? Hata Raila si alikuwa shemeji ya Atwoli? Si mbona hakumpea hiyo password? 2022 tukitafuta kura, Atwoli alikuwa kwa presidential team, hata mikutano ya strategy ilikuwa inafanywa kwa boma yake kule Kajiado. Eh? Mbona hakupeana hiyo password? Saa hii anasema yeye ndiye ako na 1 billion ile ati anaweza pea Sifuna. Mimi sitaki pesa yako mzee, tafadhali. I don't need that money. Wacha wananchi wanitumie hizo 10 bob zao zenye wanatuma saa hii kwa M-Pesa zetu. Yani boss. Ya kama bale,
Omwami,
I'm telling you, we are a different generation of leaders and we are going to do this politics differently. I would rather be indebted to 10 million Kenyans because they gave me 10 bob each than to one person who gave me 1 billion shillings. Because that's where the corruption begins. Kama unajua vizuri ati huyu jamaa mmoja ndiye alifinance, akikuja wewe ukikuwa president aseme hii reli badala iende Malaba, pitisha Khwisero hapo kwangu.
Huwezi kataa.
Huwezi kataa.
Yeah.
Lakini Kama ni hawa Wakenya 10,000, milioni 10 walikutumia 10 bob, unajua uko na uwajibikaji kwa wao, sio kwa hao mabwanyenye hawa. Na ndio maana naomba Wakenya, you need